Wakazi katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori, wanakumbwa na janga la njaa kufuatia msimu wa kiangazi unaoshuhudiwa katika eneo hilo. Na kama anavyoarifu Shali Simiyu ni kwamba iwapo hatua haitochukuliwa, janga hili huenda likawaathiri wengi zaidi.
Ndio taswira ambayo imeshuhudiwa hapa kwa takriban miezi 9 sasa, makali ya njaa yakiathiri zaidi ya wakazi 20,300 na mifugo wao.
We've had two seasons going without harvest, and the little that we actually had that was gotten last year is actually out of stock so far.
Uhaba wa maji na chakula ukiwalazimu kutembea masafa marefu kutafuta angalau hata kidogo cha kuwakimu kwa siku kadhaa, kwani msimu huu wa kiangazi umeathiri mazao yao, tegemeo lao la kipekee likiwa bwawa hili. Lakini hata hivyo, tazama maji yanayochotwa hapa.
Hii maji ukinywa unaweza kupata magonjwa mengi kama typhoid.
Wanataka serikali kuingilia kati kuwanasua kutoka katika janga hili, na sasa wanaishi na tegemeo kuwa mawingu yatatanda na angalau mvua kunyesha ili kuwaokoa kutoka kwa makali ya njaa. Shali.